Leo wamekuja na wamenunua gari ya ambulance na iko pale nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, wao wamesema wanataka kukabidhi gari hiyo, halafu mpelekee zawadi hiyo Mheshimiwa Rais, halafu Mheshimiwa Rais ataamua yeye gari hiyo ipelekwe wapi.
Wataalamu wote wa sekta hii ya utunzaji wa kumbukumbu mnapaswa kuzingatia sasa maadili ya kazi, kudumisha uadilifu na kulinda usiri wa taarifa zetu za serikali ambazo mnazihifadhi. Tunataka pia taarifa hizi na nyingine na nyingine iwe ni nyenzo muhimu ya usalama wetu wa taifa na maendeleo ya taifa letu. Tunakutana hapa, ni siku maalum ya mkutano huu wa 13 wa TRAMPA, ikiwa ni chama cha menejimenti ya kumbukumbu ya nyaraka Tanzania, chama kilichobeba dhamana kubwa ya taifa hili, na dhamana hii inahakikisha kwamba nyaraka na kumbukumbu zote muhimu za serikali zinatunzwa kwa weledi na uaminifu mkubwa. Lakini pia hizi haziko tu kwenye sekta ya umma, vile vile sekta binafsi. Na hizi nyaraka zinatunzwa kitaalamu, zinahifadhiwa kwa usalama na zinapatikana kwa urahisi zaidi pale zinapohitajika. Nataka niwaambie utunzaji huu ulio sahihi wa nyaraka za kumbukumbu ni uti wa mgongo wa uwajibikaji, lakini historia na utawala bora hapa nchini. Na bila masjala madhubuti, taifa letu lingeweza kukabiliwa na changamoto kubwa za upotevu wa taarifa, ucheleweshaji wa maamuzi na hatimaye kurudisha nyuma juhudi za maendeleo. Nataka niungane na mwenyekiti wa TRAMPA kwa kueleza, nyie ndiyo watunzaji wa siri za taifa. Nyie ndio mmebeba maono ya taasisi, kwamba nyie ndio wasimamizi wa mipango mikakati ya taasisi zote nchini, kwamba nyie ni wasimamizi wa dira ya maendeleo ya taifa hili ya mwaka 2050, kwamba nyie ndio watunza historia ya taifa hili. Lakini nataka niwaambie, nyie ndio mnahifadhi urithi wa taifa letu la Tanzania. Nikijua kwamba yako mengi, lakini nyie ndio watoto last born wa mama.